Lakini kubwa zaidi mimi namfahamu kama Jambazi la Burudani ambaye niko naye humu ndani, ambaye ni CEO wa Zanzibar Crips. Crips fulani hivi amazing ukizipata. Kanibidi mpaka nimtafute, maana bana nani akaniambia fulani huyo bwana. Kabidi nimtafute ili tuweze kupiga naye story humu ndani, na tayari tuko naye humu ndani kwa ajili ya kupiga naye story. Jambazi ni aje?
Fresh, mambo vipi?
Poa, issue ni aje?
Ah, fresh sana sana.
Za Ijumaa nzuri kabisa eh?
Nzuri. Yep.
Karibu bana.
Asante.
Mimi nakufahamu kama Jambazi la Burudani. Mimi nataka Watanzania, Wazanzibari ambao wanatusikiliza hapa, uambie jina lako la vyeti vile ambavyo baba na mama waliweza kukupatia.
Alright. Mi na majina mawili lakini jina moja ni Yakub, moja inajulikana kama Sanimu.
Ndio. Yeah. Ndio.
Yaani ukiulizia Sanimu mjini basi hauwezi kukosa yes.
Yes, sawa kabisa.
So hilo jina la Jambazi la Burudani nadhani miaka kadhaa iliyopita.
Miaka iliyopita eh.
Yes, kama miaka 5 hivi.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ndio ilikuwa linanitafutia chakula, kwa hiyo bado naendelea kuwa nalo.
Okay. Naomba tuanzie hapa hapa kwenye jina la Jambazi la Burudani.
Alright.
Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaja ukapewa jina la Jambazi la Burudani?
Mwaka 2015 mi nilikuwa mtangazaji wa radio.
Ndio. Yes.
Nimeshafanya kazi kwenye radio kadhaa hapa Zanzibar pamoja na TV pia.
Ndio. Yes.
Kama sikosei hapa kulikuwa kuna TV inaitwa TV Cloves.
Yes.
Yes, Cloves TV.
Ndio.
Nimeshafanya kazi.
Ndio.
Nimeshafanya kazi kwenye baadhi pia ya radio za hapa kubwa.
Okay.
Yeah, so hapo ndipo ambapo nilipolipata jina la Jambazi la Burudani.
Okay.
Alright.
Si vibaya, mmepata kujua kwa nini anaitwa Jambazi la Burudani.
Yeah.
Yes, kwa tumepata kufahamu kwa uzuri zaidi, lakini kubwa zaidi idea ya Zanzibar Clips ilikujaje kujaje mpaka ukaja nayo ile idea mpaka sasa hivi inaweza kufanya vizuri zaidi?
Alright. Kiukweli kwa ambao wananifahamu, mi ni mtu ambaye na sijawahi kukubali kukaa sehemu moja nikatulia kwa muda mrefu, kwa sababu napenda sana kuangalia kitu kingine ili nikifanyie pia kazi. So kuachana na utangazaji haikuwa kitu kirahisi kwangu, lakini ilinibidi kwa sababu ya vitu vingine ambavyo vilikuwa vinanihitaji.
Yep.
So nilikuwa tena kama customer care, nilifanya kazi almost miaka 3 kama assistant manager wa customer care Zanzibar. Lakini wakati nafanya kazi nilikuwa nawasiliana na mke wangu. Mimi nimeoa na mke wangu sio Mtanzania, kwa hiyo vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, it's like anakuja, unajua wenzetu wana tabia ya kupenda kula kitu kinachoitwa dessert.
Yes.
Yes. Kwa hiyo baada ya kula mtu anakula dessert. Hapa tumeshazoea labda mtu atakunywa juice, atakula ice cream.
Yes.
So idea ilikuja like I want something as a sweet things. Kwa hiyo kitu gani tukawa tunazunguka Forodhani, tunatafuta sweet thing. By the time nakumbuka tulikosa. So akaniambia hebu nenda YouTube, akaangalia kuna kitu kinaitwa crepes. Do you think itapendwa? That's where idea ilipotokea. Nilipoangalia nikamwambia yeah, akaniambia unahisi? Nikamwambia yeah. Kwa hiyo tulipoanza ilikuwa kama masahara tu. Yaani mimi nipo kazini, nimempa like tumeagiza majiko and then tukawa tunafanya nyumbani. Nimejifunza kupitia YouTube. You can imagine just YouTube tu.
Okay.
Nimekaa nyumbani and then baada ya kama siku 2 baada ya kufahamu kuimaster, nikaambia twenzetu tukafungue. Kwa hiyo tumefungua, tunafanya dessert.
Okay.
And then I realized kwamba kuna Watanzania, Waswahili, watu wanaopenda vitu vya chumvi. Huwezi kumlisha mtu kitu cha sukari.
Ya kabisa.
Yes, kwa hiyo nika invent crepes ya savory ambayo ipo kuku, nyama, mix ya kuku na nyama.
Okay.
So hapo ndipo ambapo alhamdulillah I can say that ilienda viral. Like everyone walikuwa wanatamani kujaribu. Yaani mtu yoyote ambaye atakula sasa hivi, fortunately atakuwa ambassador wangu bila hata mimi kumtuma.
Okay. Sawa sawa.
Atatoka ataenda kumwambia mtu mwingine kama kuna chakula kinaitwa Zanzibar Crepes.
Okay, hivyo ndivyo ambavyo idea ilikuja.
Yep.
Kuna changamoto nyingi sana ambazo watu wanazipitia kwenye biashara na tunafahamu zipo.
All right.
Chochote kizuri lazima kiwe kina changamoto.
Yeah.
Na changamoto gani ambayo unaipitia unasema da, hii changamoto hii inakukatisha tamaa, lakini ndio huna budi, inabidi uendelee?
All right. Changamoto zipo nyingi, lakini kikubwa mimi nimejifunza sana kuishi na watu kwa namna ambavyo wao wanavyo expect mimi niwe. Kwa hiyo si mtu wa kukasirika sana, lakini moja kati ya changamoto ambayo nilikuwa naipata before, sasa hivi nimeshaipotezea, Ni watu kuiga.
Okay.
Mimi nimesajili biashara yangu. Nadhani sijawahi kuongea kwenye media yoyote ile.
Yeah.
Ndio kwanza leo. I don't know, sijui nimekutana nini mpaka mimi sio mtu sana wa kuongea.
Yeah, sure.
Sababu, nilipanga kama wangezidi kufanya ambacho wanakifanya, niende mahakamani nikasue, lakini huwezi amini sikuwahi kufanya hicho kitu. Na ni kwa sababu zangu binafsi, kwa sababu naamini riski sitoi mimi.
Yeah.
Riski anatoa mtu, Mwenyezi Mungu, lakini inapofikia stage mtu mwingine anachukua kitu chako bila ruhusa yako, anaiga mpaka jina, means hiyo ni too much.
Ndio. Okay.
So mi nilikaa nikaumiza kichwa mpaka ikaitwa Zanzibar Crepes, mpaka nikafanya kile ambacho nimekifanya, and then from nowhere mtu tu anatokea huko anaiga. It's hard, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo mtu anaiga mpaka jina na kila kitu. Yaani ubaya amemchukua mpaka yani walikuwa wanachukua mpaka vijana wangu. Kwamba mimi namfundisha mtu and then wao wanakuja tu, hawajui mimi natumia njia gani, natumia kuna zile sleepless night, yani mtu halali usiku, anawahi kuamka, it's like unapoteza pesa nyingi, unapoteza nguvu, hivyo watu hawafahamu.
Okay.
So hiyo changamoto ilikuwa inaniumiza, lakini nilibahatika kukaa nao, kawaambia kistaarabu kama watu wazima, fanyeni kitu kimoja ambacho ni kizuri, fanyeni mnavyofanya, lakini msinirudishe mimi nyuma.
Sawa sawa.
Ya, kwa sababu mtu muda mwingine anaweza kufikia hatua, hata leo wewe nadhani hawakujui, ukienda wewe nenda tu ambie nataka Zanzibar Crepes. Watakukaribisha kwao na watakwambia hizi ndo Zanzibar Crepes.
Okay.
Ukiniulizia mimi wanaweza kukwambia nipo Kiembe Samaki, nipo wapi, ili mradi tu. So hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza.
Okay.
And then kitu kingine ni nadhani muda mrefu uliopita na sasa hivi labda kwa baadhi ya watu wasiokijua, kutumia muda mkubwa sana kumfahamisha mtu while akila anaanza sasa kujilaumu, why nilichukua muda wote huo? Yani, yeah, kwa sababu ni kitu kipya, yani mtu hajawahi kuona the way inavyofanywa, Kwa hiyo akiangalia like what is this, and then utumie nguvu kubwa sana.
Sawa sawa. Inavyofanywa, ndio.
So ni changamoto lakini si changamoto.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kuna tofauti gani kati ya Zanzibar Pizza na zile ambazo unatengeneza wewe Zanzibar Crepes? Tofauti yake ni nini?
No.
Maana kuna watu wanapataga tabu hapo pia.
Okay. Zanzibar Pizza, let's say kwanza niviongelee vitu vitatu.
Ndio.
Kuna shawarma, kuna Zanzibar Pizza, kuna Zanzibar Crepes.
Ndio. Yes.
Ni sawa sawa na kumweka labda Aisha, Mwajuma na Caroline. Ni watu watatu tofauti.
Tofauti, yes.
Yes.
Okay.
Wanawezekana wakawa na jinsia moja, wote ni vyakula, lakini kwa ladha na kila kitu vipo tofauti.
Ndio.
Zanzibar Crepes kuanzia muundo wake, test yake na hata muonekano wake ni tofauti na Zanzibar Pizza, tofauti na shawarma.
Okay.
Yani kabisa. Kwa hiyo for the first time ukiambiwa unaweza ukachukulia kama ni kama vile vingine, lakini ukila kuanzia test, muonekano and everything kipo tofauti kabisa.
Okay.
Yep.
Safi sana. Kuna vijana ambao sasa hivi wao wanatumia vibaya mitandao ya kijamii, lakini wao walitumia mtandao wa kijamii kama YouTube kuweza kujinufaisha na kupata faida. Mwisho wa siku leo umejitengenezea ka brand na kabiashara kako ambacho mwisho wa siku kinaleta mkate.
Ndio.
Kuna watu ambao wanatumia vibaya mitandao ya kijamii, lakini kuna watu ambao wamekata tamaa, hawajui nini wafanye ikiwa kuna fursa nyingi ambazo zimetuzunguka hapa Zanzibar. Unawaambiaje?
Mi napenda sana kutoa ushauri wa kitu kimoja ambacho nadhani ni mimi ambacho napenda sana kuki-experience. Usiangalie kitu chochote kwa jicho dogo. Yani usitumie nafasi yako ambayo upo nayo kuangalia kitu like kikiwa ni kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, mimi sikuiangalia Zanzibar Crepes kwa miaka 3 iliyopita. Sasa mimi nimeanza 2021 kama sikosei.
Yes.
2021, yes. Na leo kwenye status yangu niliposti wakati naanza. Umeona, nilihojiwa na TV kubwa tu Tanzania bara. Walikuja, waliona and then wakawa wamependa.
Ndio.
Kwa hiyo it was like sikukiangalia pale, and hata ukiniona the way nikiwepo kazini kwangu sikichukulii kama ni kisehemu tu kidogo.
Yes.
Naichukulia kama ni ofisi kubwa ambayo ina almost haki zote za ofisi. Ukija katika ofisi yangu utaona ni kisehemu kidogo, lakini watu wake na the way palivyo clean and everything is clear, kwa sababu ya the way ninavyokichukulia. Sikichukulii kama ni kisehemu, nachukulia kama ni ofisi.
Ndio. Okay.
Yes. Kwa hiyo kitu ambacho napenda sana kuambia vijana ni kwamba ukikiangalia kitu, kiangalie kwa jicho la tatu, kwamba hichi kitu kitakuwa kikubwa.
Sawa sawa.
Sio tu kwamba leo ndo kitakuwa hivi, no. Baada ya miaka miwili mitatu kipigie mahesabu kama Mwenyezi Mungu akikuweka kitakuwa vipi. Kwa hata ukiangalia mimi kila siku na upgrade ofisi yangu. Before ilikuwa sivyo ambavyo ipo sasa hivi.
Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, ni jambo zuri sana.
Yes.
Kuna vistori ambavyo viko pale Forodhani kuhusiana na vyakula vingi ambavyo vinauzwa pale vinakuwa tayari aidha ni vya siku nyingi, ambavyo mwisho wa siku watu vinaleta shida.
Ndio. Ndio.
Ushawahi kusikia hii?
Yes.
Na unaizungumziaje wewe kwa upande wako?
Mimi kama mimi siwezi kuizungumzia vibaya wala siwezi kusema chochote kwa sababu mimi siuzi vyakula ambavyo vinaongelewa.
Mhm. Mm.
Mara nyingi wanaongelea vyakula vya seafood.
Ndio. Yeah, seafood.
Yes. So mi siuzi seafood and ukiangalia, ndio maana nikakwambia kuna utofauti mkubwa sana wa mimi ninavyofanya biashara na watu pale.
Mm. Ndio.
Asilimia siwezi kuitolea ukubwa kwamba mi ni mkubwa zaidi, no, ni kijana mdogo sana kwa pale kwa wafanyabiashara wa pale, lakini nakichukulia kivingine zaidi.
Mm. Ndio. Yes. Mm.
Sidhani hata kama kuna mfanyabiashara yoyote wa pale ambaye anafanya vitu ambavyo navifanya mimi, kwa sababu tunatofautiana. Kwa hiyo hata ukiangalia the way amount ya vitu ninavyovichukua kwa siku, mi nimeshafanya tathmini.
Mm.
Jumatatu natakiwa niingie na kilo ngapi, Jumanne natakiwa niingie, Jumatano, okay, Jumaa inakuwa hivi, Jumamosi, Jumapili. Kwa hiyo naangalia populated siku zinakuwaje, naongeza kipimo hivyo. Lakini kwa watu wengine naweza sema labda wanatakiwa pia wajifunze, kwa sababu mimi siwezi kuwaongelea kwa sababu sifanyi hiyo biashara, sina experience nayo.
Okay. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninaweza nikaongelea kitu alafu nikawa nimeingia makosani, au naweza nikaongelea kitu, yes.
Mm.
Kwa hiyo ni hivyo.
Okay.
Yes, but all in all wanatakiwa wajifunze, kwa sababu linalosemwa mara nyingi linaweza likawa lina ukweli ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo hivyo
Okay. Sawa sawa. Kwa kumalizia, mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani?
ndio.
Lakini pia watu wakitaka kuja pale Forodhani wanakupataje?
Okay, mimi kwenye mitandao yangu ya kijamii mi natumia page mbili sana.
Mm.
Natumia TikTok katika page yangu ambayo ndo napost sana kazi zangu, sababu imeenda sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, na almost watu 100,000 na kitu sasa hivi, and then juzi nimefikisha likes milioni 1.
Mm. Mm.
Kwa hiyo natumika kama Jambazi la Burudani. Ukiandika tu Jambazi la Burudani, nadhani mtandao wowote utakuletea, yani page itakayokuja ya mwanzo itakuwa yangu, sidhani kama kuna mwingine.
Mm. Mm.
And then kuna page ya Zanzibar Crepes.
Mm.
Kwa hiyo either ya kazi ambayo ni Zanzibar Crepes kwenye Instagram, lakini kwenye Instagram pamoja na TikTok unaweza ukanitafuta kwa jina la Jambazi la Burudani.
Okay.
Ukiandika hivyo basi atakayekuja pale wa mwanzo nitakuwa ni mimi kama sikosei.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Na kwa upande wa mtu ambaye anakuja pale Forodhani?
Nipo karibu na kamera ya kati ambapo ukiingia katika ile fountain, ile sehemu ambayo inatoka maji, njia ya kati kabisa.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Yes, njia ya kati panapouzwa chakula pale utaweza kunipata.
Mm.
Au mara nyingi kama ukiingia kwenye mitandao yangu ya kijamii nimeweka namba za simu ili watu ambao wasipate shida. Kwa hiyo unafika pale unapiga simu and then unafika tu kiurahisi zaidi.
Okay.
Yes.
Sawa, msikilizaji, tupo na Jambazi la Burudani. Kubwa zaidi ni kujifunza na kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kile kidogo ambacho unacho usiupe udogo kiasi hicho, kipe kikubwa zaidi na ukifanyie kazi, mwisho wa siku uweze kutoboa. Ndio jambo la msingi zaidi ambalo tulikuwa tunakijadili hapa ndani. Kama una swali lolote ambalo unatamani kumuuliza, basi nikwambie karibu, na namba yetu ya simu ni 0715968968. Hiyo ndio namba ya kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi, lakini pia kupiga simu hapa studio kama una swali lolote, lakini pia kama unatamani kujua swali kuuliza swali lakini pia kupiga simu itakuwa ni vizuri. Anasema hali yako, namuuliza kuna oda yoyote anachukua mtu akitaka. Pili, je, ukitaka kujifunza kuna njia gani azifuate? By Hairati huyu wa Kiembe Samaki pale. Swali la oda ni zuri zaidi, na vile ukilijibu hili la kujifunza ni bidi umtafute yeye binafsi mwenyewe.
Okay. Okay. Oda nachukua, sijui oda za vipi kwa sababu tunafanya delivery pia.
Okay. Mm. Okay.
Yes, popote pale alipo, yani kwa Zanzibar hii mjini.
Mm. Mm.
Tunafika almost sehemu zote. Kwa hiyo bodaboda yeye ndo anakuwa analipia kwa delivery and then yeah, atalipia labda inatokana na umbali wa sehemu gani.
Okay. Mm.
Lakini pia kwenye swala la orders maybe zile za harusi, nimeshafikiria sana kufanya hivyo, na before nilikuwa natamani kufanya, lakini nahisi mpaka nikishaagiza majiko mengine, kwa sababu main point ni Forodhani.
Yes. Mm-hmm.
Na nikiondoka pale siku moja, kiukweli nisiseme uongo, hawezi kunilipa pesa ambayo mimi naipata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikimtajia labda let's say shilingi ngapi, ataweza kuona ni nyingi zaidi, lakini nikiwa na majiko mengine ya ziada, inawezekana ikawa labda ni urahisi kwake pia.
Yes, sure. Mm. Mm.
Kwa hiyo sitotumia amount kubwa.
Okay. Mm.
Yeah.
Okay, nambari yetu ya simu ni 0715 968 968 ndio namba ya kuuliza swali hapa studio, kama una swali lolote ambalo unatamani kuliuliza kwa jambazi la burudani hapa. Anasema mambo vipi, mimi namuuliza hiyo kazi yake haimpi ugumu sana na familia. By Nasra, pande za Kwerekwe. Upate ugumu eti?
Niseme tu kitu kimoja. Nadhani kazi yangu ni moja kati ya kazi ambazo zenye changamoto kubwa sana sana, na hii inatokana na kwamba asilimia ya wanunuzi wengi ambao wanakuja kwenye sehemu yangu ni wadada, wasichana ambao age zao ni kuanzia let's say 17 kuendelea mpaka kwenye 30 na nini.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hiyo hivyo, yani ni kitu ambacho kiukweli kinanipa changamoto kubwa, lakini sio kitu kikubwa sana kwa sababu unaweza kudeal nacho pia.
Okay.
Kwa hiyo inapofikia wakati wa kazi, mi ni mtu wa kazi, wanajua hicho kitu.
Ndio. Okay.
Kwa ipo hivyo
Okay, sawa. Huyu anasema tunaomba namba yako ya simu.
kwa ajili ya kuomba oda ama okay.
Nadhani ni kwa ajili sijui ya oda, sijui kutaka kujua nini zaidi, itakuwa ni vizuri zaidi. Yes. Yep, kama utataja itakuwa ni vizuri zaidi.
Namba yangu ya oda umeona leo wakati tunawasiliana ile namba ni nyingine na ya WhatsApp kwa sababu ya ndio maana nikasema naweza kudeal navyo.
Yes. Hey, yeah. Yeah.
Namba yangu ya WhatsApp ipo different kabisa na ipo private.
Yes, sure.
Lakini namba yangu ya order ni 0693
0693
444
444
814.
814.
Yes, 0693 444 814.
Okay. Hiyo ndo namba ya kuweza kumtafuta yeye kuhusiana na biashara. Kama unataka kuweka oda, utakufika pale Forodhani wewe na familia yako ili uweze kuenjoy vizuri.
Yes.
Ni hivyo. Naomba nipokee simu moja tu kwa sababu ni muda wangu wa mchapo na watu wanasubiri mchapo kwa hamu kubwa sana leo. Kwenye line, hello.
Hello, habari.
Habari nzuri, tunaongea na nani kutokea maeneo ya wapi?
Unaongea na Osmani nikiwa Amani, Tanga, Muheza.
Kutokea Tanga Muheza. Karibu ndugu yangu. Kutoka oda kutoka Tanga.
Mimi nitaka niulize swali huyo bwana.
Ndio.
Je, anaiboreshaje biashara yake kwa eneo letu la Tanzania bara?
Okay, sawa. Asante sana ndugu yetu kutokea Tanga.
Ndio hilo.
Okay.
Na wanauliza Tanzania bara vipi huduma?
Yeah. Ni ndio maana huwa mara nyingi nasema kitu kimoja. Mimi naangalia kwa jicho la mbali zaidi biashara yangu.
Ndio. Yes.
Yaani Mwenyezi Mungu akiniweka katika hii miaka miwili, inshallah kama nitaendelea kuwepo, kwa sababu na imani siku moja nitakayoanguka watu wengi sana watalia.
Ndio.
Sijui kama bendera hazitoshushwa na mlingoti.
Okay.
Lakini na plan kubwa sana.
Ndio.
Moja kati ya plan zangu ni kufanya franchise ambayo sehemu zote zenye watu wengi ikiwemo Dar es Salaam ni sehemu ambayo ina requestiwa sana sana, ikiwemo Dodoma, Morogoro sijaangalia sana, lakini kuna watu ambao wanahitaji, ila Dodoma, Dar es Salaam pamoja na Kenya ni watu wengi sana ambao wanatokea sehemu hizo.
Ndio. Yep, sure. Yes. Okay.
Yaani napokea watu wa Kenya wengi kuliko hata nadhani watu wa hapa.
Sawa sawa.
Yes, pamoja na Dar es Salaam. Kwa hiyo franchises zitatokea inshallah.
Okay, sawa. Safi sana, ni nzuri hiyo. Naomba tuchukue tuishi nayo hiyo. Mimi ni kushukuru sana. Kama una lolote la kumalizia, basi tumalizie ili kwamba tuendelee na ratiba nyingine.
Asante. Hicho cha kwanza, kwa sababu chanzo cha mimi kushukuru ni kwamba umeniona.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo natumai sio wewe tu, kuna watu wengine pia ambao wameniona, na as vijana tunatakiwa tusapotiane. So mimi ambacho nakiamini ni kwamba kijana yoyote yule ambaye anasikiliza sasa hivi, unapojaribu kujitengeneza usiogope, kwa sababu unawezekana ukawa unalalamika mbona sioni mafanikio yangu sasa hivi, lakini kwa sababu maybe haujaamua mwenyewe kujitengeneza.
Sure.
Kwa hiyo kama mimi nilikuwa nimefanya kazi miaka 5 iliyopita na sikuonekana, lakini leo hii nimeondoka kwenye sehemu moja nimeonekana, means nimeamua kujitafuta na nimejipata.
Ndio.
Kwa hiyo asante pia kwa kuniona, asante kwa kuendelea kusapotiana.
Okay.
Nashukuru kwa hilo. That's all I can say.
Sawa. Asante sana, nashukuru.